Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline bwana ni suala la Harmonize Konde Boy kupata nafasi ya kuwania tunzo za Grammy.
Long rider.
Bwana, balaa ni zito kwelikweli huko mtandaoni mara tu baada ya Harmonize Konde Boy kuingiza nyimbo nne katika kinyang'anyiro cha tunzo hizo.
Myself, running forever.
Bwana, page mbalimbali, lakini pia vilevile ye mwenyewe, management, uongozi, lebo pamoja na wadau ambao wanamsupport Harmonize wamejitokeza mstari wa mbele kabisa kwa ajili ya kumpa sapoti, kumsifu na kumtia moyo Harmonize kwa hii hatua ambayo anaenda kuifanikisha. Bwana, kama unavyoelewa kwamba katika tunzo ambazo zina heshima zaidi hapa duniani bwana ni tunzo hizi za Grammy. Yaani ukiona kwamba msanii ameshinda tunzo nyingi lakini Grammy hajashinda, huwaga wengi sana wanajisikiaga vibaya. Lakini ukiona msanii ameshinda tunzo ya Grammy, basi officially, yani huyo ni moja kati ya wasanii wakubwa duniani.
Crave for a ray of sunshine.
Sasa kwa upande wa Harmonize au kwa upande kwanza wa hapa Tanzania tuliona wasanii wachache sana walikuwa nominated, walikuwa considered kwa ajili ya kuwa nominated. Tulimuona AY peke yake, lakini hivi karibuni bwana tumeona Harmonize naye pia pamoja na Abigail Chams wote wamepata nafasi ya kuwania katika tunzo hii, kuwa considered kwa ajili ya kuwania katika tunzo hizo. Yani nominations bado, lakini wanaowania kinyang'anyiro cha kuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy ndio hao sasa hivi wameanza kutangazwa.
When I'm with you, that's how I do.
Na moja kati ya watu ambao wamekuwa considered basi moja kwa moja ni pamoja na Harmonize Konde Boy mwenyewe.
I wanna see the world.
So kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize amezi announce au ametangaza nyimbo zake nne ambazo zimepata hiyo fursa, ambapo hapa bwana kuna nyimbo kama vile Me Too. Me Too nayo pia ipo kwa ajili ya consideration kwa ajili ya kuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy, ambapo humu ndani bwana ameshirikiana na Abigail Chams, na category ambao wanataka kuwa nominated hii, wanataka kuinominate hii ngoma ni category ya Best African Music Performance. Lakini pia vile vile Simuoni ambayo hii ni ngoma ambayo AY amemshirikisha Harmonize na yenyewe pia imepata hiyo nafasi. Furaha yangu ni wewe, Furaha, hii ni ngoma nyingine ya Harmonize ambayo hii ameifanya mwenyewe na yenyewe pia ipo considered kwa ajili ya kuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy.
I wanna take it up.
Bila kusahau wimbo unakwenda kwa jina la Finally, wimbo ambao Harmonize amefanya na yule mwanadada anayepiga violin. Kwa hiyo hizo ndo ngoma nne ambazo Harmonize amekuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy, lakini pia vile vile tumeona hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Mmoja kati ya wadau hao bwana si mwingine bali ni Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana amekuja ameandika kwamba hii ni hatua kubwa sana kwa Harmonize. Sasa naweza kusema kwamba ameamua na ameanza mwaka huu vizuri bwana kwa hiki ambacho amekiandika. Lakini pia vile vile hii ni moja kwa moja kutoka Grammy wenyewe, ameandika kwamba we are proud to announce that for work by our very own Harmonize has been officially recognized by the Recording Academy for Grammy consideration this year.
Long rider.
Maana yake ni kwamba bwana kwa kazi ambazo amezifanya tuna furaha kutangaza kwamba Harmonize amekuwa recognized au amepata nafasi ya kuwa recognized kwa ajili ya kuwa nominated katika tunzo za Grammy mwaka huu.
There's nothing there.
Tunaishukuru commission au tunaishukuru kamiti ya Grammy kwa kufanya hiki, lakini pia vile vile tunawashukuru waandaaji wa Grammy na members ambao wamepiga kura na kuamua kumconsider Harmonize pia kwa ajili ya kuwa nominated katika tunzo hizi. Na pia vile vile hapa management pia imeshukuru, management ya Konde Gang imeshukuru, ameandika kwamba your votes help to push African music to greater heights, wakiwa wanamaanisha kwamba kura zenu memba wa bodi ya Grammy au Recording Academy zinasaidia kusukuma mziki katika level za juu zaidi. From Tanzania to the world, Konde Music Worldwide. Hivyo ndivyo Konde Gang wenyewe walivyoandika kwa ajili ya kushukuru, na Mr Pimbi amerudia hiyo posti, lakini pia vile vile amempongeza Harmonize kwamba hapa sasa kuna kitu ambacho kina happen.
Halfway there, we're keeping focus.
Lakini pia vile vile meneja wa Harmonize Konde Boy Miss Brown naye pia ameposti kuwaishukuru Recording Academy kwa hii nafasi au fursa ambayo ameiweka kwa ajili ya msanii wao. Wameona kabisa kwamba hili ni jambo la maana, ni jambo la kushukuru, ni jambo la heri. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia meneja wa Harmonize naye pia ametoa kama shukurani.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are.
Lakini pia vile vile bila kumsahau Abikubanga, huyu ni shabiki namba moja wa Harmonize Konde Boy. Abikubanga naye pia ameposti hapa hiyo posta ya Harmonize na nyimbo zake nne ambazo zimekuwa considered. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana away away, ayawi ayawi yamekuwa kidedea, Grammy is coming tomorrow. Ameandika hivyo Abikubanga kwamba bwana Grammy inakuja kesho. Huyu ni shabiki nguli kabisa wa Harmonize Konde Boy.
Feel
Naona imekuwa ni sherehe kweli kweli kwa upande wake kuona kwamba msanii wake bwana amepata nafasi ya kuwa nominated au kuwa considered kwa ajili ya nominations za mwaka huu katika tunzo hizo za Grammy.
you. I wanna see the world.
Bwana pia vile vile wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Mondi vipi, mbona hana ngoma hata moja huko?
Yes, I wanna see the world.
Wadau wanajiuliza hapa kwamba bwana Diamond imekuwaje, mbona yeye hajapata hiyo fursa, hajapata hiyo nafasi ya kuwa considered katika tunzo hizo za Grammy? Maana tunafahamu kwamba katika wasanii ambao hapa Tanzania wanaoangaliwa sana au wanaofuatiliwa wenye power ni Diamond vile vile. Kwa hiyo watu wameshangaa kuona kwamba Diamond yeye hajawa considered katika tunzo hizo za Grammy. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Mondi ni aje, mbona hakuna hata ngoma yake moja ambayo imekuwa considered kwa ajili ya Grammy mwaka huu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Grammy Gang ni ngoma zilizopelekwa ndo hizo tu, Mondi kimya. So kwa kifupi ni kwamba wadau wengi sana naona wamekuja kuuliza hapa kwamba Diamond bwana vipi upande wake. Naona watu walikuwa wanatarajia kumuona pia Diamond naye amekuwa considered katika tunzo hizi za Grammy kutokana na nafasi ambayo yuko nayo hapa Bongo pamoja na uwezo ambao yuko nao.
I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tuambie unahisi kwamba nyimbo ipi ya Harmonize itakuwa nominated officially katika tunzo hizo za Grammy na ipi inaweza ikachukua nafasi ya kushinda tunzo hizo za Grammy kama wimbo bora kutoka Afrika, yani Best Music Act from Best African Music Act. Lakini pia vile vile hebu tuambie unahisi kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajapata hiyo nafasi wakati yeye ndo ni one of the best artists kutoka hapa Tanzania. Weka maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay na pia subscribe kwa ajili ya kupata.